Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Julai 1, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, matajiri wa jiji la Dar es Salaam wanalambalamba Azam FC wametangaza kukamilisha sajili za maingizo mapya matatu katika kikosi chao na kuwatambulisha rasmi, akiwemo kiungo mshambuliaji raia wa Ivory Coast Kipre Junior Zuzon aliyesaini mkataba wa miaka 3 akitokea klabu ya Sol FC ya nchini Ivory Coast. Pia Azam wamemtambulisha mshambuliaji Tape Edinho, pia raia wa Ivory Coast, kwa kandarasi ya miaka 3 akitokea klabu ya ES Bafing ya nchini Ivory Coast. Vilevile wamemtambulisha pia kocha wa makipa Dan Kadina. Kadina amewahi kufundisha vilabu vya Sevilla na Real Betis vya nchini Hispania na pia ameshafanya kazi nchini China pamoja na Saudi Arabia. Kwingineko, ikiwa imebaki siku moja kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la Azam Sports Federation utakaowakutanisha klabu ya Yanga ya Dar es Salaam na wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga utakaopigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Jumamosi hii. Tayari vikosi vya timu zote mbili vimeshawasili jijini Arusha tayari kwa ajili ya fainali hiyo itakayopigwa kuanzia majira ya saa 9:30 alasiri. Mwamuzi wakati wa mchezo huo atakuwa ni Ahmed Arajiga kutoka mkoani Manyara, akisaidiwa na waamuzi wa pembeni line 1 ni Frank Komba wa Dar es Salaam na line 2 Janet Balama kutoka Iringa, huku mwamuzi wa akiba akiwa ni Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam. Kabla kuendelea viwanjani, kwanza utoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Rio Ferdinand alistaafu soka mwaka gani akiwa na klabu gani? Najibu ni Ferdinand alistaafu soka mwaka 2015 akiwa na klabu ya Queen Park Rangers QPR. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inauliza mwanariadha Usain Bolt alicheza mpira wa miguu kwa mara ya kwanza katika klabu gani? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, ratiba ya michezo ya mtoano yani playoffs ya timu zinazowania kusalia ligi kuu Tanzania bara msimu ujao inatarajiwa kuanza Jumapili hii tarehe 3 Julai, ambapo mchezo wa kwanza Mtibwa Sugar watakuwa wageni wa Tanzania Prisons katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kisha mchezo wa marudiano kati yao utapigwa Jumatano ya Julai 6, huku Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani katika dimba la Manungu Complex Turiani mkoani Morogoro. Mshindi wa jumla wa michezo hiyo atakuwa amesalia katika ligi kuu ya msimu ujao, na atakayepoteza hatua hiyo atacheza tena mzunguko wa pili dhidi ya JKT Tanzania, mchezo utakaopigwa Jumamosi ya Julai 9, JKT wakianzia nyumbani, na kisha mchezo wa mkondo wa pili utapigwa Julai 13 ili kumpata mshindi wa jumla atakayeshiriki ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Na tumalizie kunako mchezo wa tennis ambapo nyota wa tennis na mshindi mara 6 wa Wimbledon Novak Djokovic sasa atakutana na mchezaji namba 1 kwa upande wa Uingereza Cameron Norrie kwenye mchezo wa raundi ya 3 kwa wanaume katika michuano ya Wimbledon Ijumaa ya leo. Mserbia huyo mwenye umri wa miaka 35 atapigania kutwaa taji lake la 4 mfululizo ili kufikia rekodi ya Pete Sampras mwenye mataji 7 pamoja na Roger Federer. Naye Cameron Norrie amefuzu raundi ya 3 baada ya kumchapa kwa seti 5-0 Jaume Munar katika mchezo wa raundi ya pili ya michuano hiyo. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la Azam Sports Federation, Yanga dhidi ya Coastal Union.
Bwana, Jumamosi ya Julai 2, 2022 saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki kwenye dimba Sheikh Amri Abeid Arusha kutakuwa na fainali ya Azam Sports Federation Cup, Yanga mabingwa wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union ya jijini Tanga. Ni fainali ambayo tunatazamia itakuwa ya kibabe, lakini kama Coastal Union wanataka kuibuka mabingwa basi hawana budi kuzuia watu wa pembeni wa Yanga, Juma Shabani ambaye ni kinara kutengeneza nafasi kwenye klabu hiyo, Fiston Mayele pamoja na Chico Ushindi hivi karibuni amekuwa na form bora, bila kusahau uwezo mzuri wa Fiston Mayele kwenye kufunga magoli. Lakini kwa upande wa Yanga wana kazi kumzuia Victor Akpan ambaye ametengeneza nafasi nne za magoli kwa Coastal Union, lakini na Abdul Suleiman ambaye amefunga mabao 7. Wamekutana mara 18 tokea 2011, Yanga ameshinda 10, Coastal 3 wakitoka sare 5. Tunasubiri tuone fainali itakuwaje.
Na kwa leo tuliojaliwa ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.